Uhali gani na habari za wakati huu mtazamaji, mimi ni Mesmalo na nyuma ya kamera niko na Pasco William Nyamwihula. Na siku ya leo mtazamaji, tuko maeneo ya Mbezi Beach. Tumetembelea msanii mkubwa, tuko kunaitwa eneo hili linaitwa Art Gallery. Tutakwenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu ambaye anaitwa Origenes Uiso. Yeye atatueleza mengi kuhusiana na sanaa hii, kwa nini aliamua kuingia kwenye sanaa, alianzia wapi, imeanzia mwaka gani, yote na mengine mengi. Kama tunavyojua, sanaa ni vitu ambavyo pengine kwa nchi yetu ya Tanzania ni mambo ambayo hayapewi kipaumbele sana. Pengine ni kwa nini? Pengine tutakwenda kusikia kutoka kwake labda ni changamoto gani ambazo anazipitia toka ameanza sanaa hii. Yapo mambo mengi ambayo tutajifunza kutoka kwake, lakini pia tutayaona au utayatazama wewe mtazamaji huku ndani ya sanaa hii au ndani ya jengo hili la Art Gallery. Tutaona mengi, utajionea mengi ambayo pengine hujawahi kuyaona au pengine hujawahi kufikiri kwamba yanapatikana hapa kwetu Tanzania. Karibu Art Gallery, tuongee na tuzungumze na mkurugenzi mkuu ili tuweze kusikia mengi kutoka kwake. Karibu sana. Karibu sasa Art Gallery uweze kujionea mambo mazuri hapa. Mheshimiwa Uiso anashughulika zaidi na mambo ya vinyago kama unavyoona hapa, vitu vizuri, mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa hapa kwetu Tanzania. Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, sasa tunakwenda kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa Art Gallery, na hapa ndio tumefika ofisini. Tutazungumza na mkurugenzi mkuu tusikie mengi kutoka kwake. Najua anao mengi, yeye ni mwanasanaa, atatuambia ametokea wapi, kwa nini ameamua kuingia kwenye sanaa. Baba, karibu sana.
Mimi jina langu naitwa Origenes Uiso. Nilianza sanaa mwaka 1972 na hapa gallery nilipofika leo nilikuja hapa mwaka 78 baada ya safari yangu ya Marekani. Nilipokuwa kule Marekani ndiko nilipata wazo kwamba nikifika Tanzania na mimi nitajenga gallery yangu kama nilizoziona kule Marekani. Na kwa bahati nzuri nilipoandika barua na nikajaza fomu manispaa ya Dar es Salaam naomba kiwanja, haikuchukua zaidi ya wiki mbili nikapata barua kwa njia ya posa niwaone, na ndio walikuja kunionyesha hapa. Nikapakubali tu ijapokuwa palikuwa porini. Na nipakubali kwa sababu wakati nilikuwa safari yangu Marekani nilikuwa Boston, na wakati natoka Boston kwenda New York, pamoja nilikuwa na tikiti ya ndege, sikutumia ndege kwenda New York, nilitumia basi nione countryside. Na nilipoonyeshwa hapa nikajua hapa ni kama Bagamoyo na ilivyokuwa kama Boston na New York. Nikajua na hapa patakuja kuwa na maendeleo tu. Niwaambie nyinyi mlipokuja hapa leo, hapa nilipokuja hapa 78 ilikuwa zamani ilikuwa ni shamba la mkonge, na wakati huo akiwa mkuu wa mkoa Rwegasira akatoa sehemu watu walime mazao kama mhogo na mazao mengine. Na mwaka 78 wakapima viwanja, na mimi nikabahatika kupata kiwanja hichi.
Tuambie, sanaa haswa uliisomea au kwa sababu umesema ulienda Marekani, then baada ya hapo ukapata wazo la kuja kujihusisha na mambo ya sanaa. Before wakati unasoma, ulisoma mambo ya sanaa au baada ya kwenda kule tu ukapata tu influence ya kuingia kwenye sanaa baada ya kwenda kuona?
Kama nilivyosema, mimi nilianza biashara hii ya sanaa mwaka 78, lakini wakati nasoma shuleni kuanzia ile miaka 50 na watu wa umri wangu wakati ule wa ukoloni, somo la sanaa lilikuwa linafundishwa shuleni, na mimi nikitoka shuleni nilifanya sanaa, lakini sikuendelea na mambo ya usanii kwa sababu nilisoma shule sanaa. Hii sanaa nilikuja kuitokea kuifanya nilipopangishwa duka la pale Samora, na nikaanza kuuza biashara ya furniture. Lakini kwa sababu ambayo nisiokoe muda, nikajikuta mwaka 72 baada ya kuuza furniture nilishawishiwa kuendelea kuuza sanaa ambazo wakati ule ni vinyago vya hasa vya Makonde.
na baadaye tingatinga. Ndio.
Kwa kipindi kile najua sanaa ilikuwa bado iko chini sana. Pengine watu walilipokeaje? Walipokeaje sanaa yako? Yaani wazo ile ambalo ulilipata hapa la kufungua sanaa hapa, kwa wakati ule watu walilipokeaje?
Kwa wakati ule niseme kwamba sanaa haikuwa chini, lakini kwenye ile miaka 72 wafanyabiashara wa sanaa walikuwa ni wachache. Nakumbuka mimi wakati ule ukifuatilia kwa undani, pengine ni mimi na nyumba ya sanaa na shirika la mikono ambalo lilikuwa la kiserikali wakati ule, matatu yalikuwa kwenye mambo ya sanaa, na tulifanya sanaa na kulikuwa na watalii ambao walitegemea maduka yetu. Sehemu zingine walikuwa hawajaanza biashara sana, tofauti na sasa hivi. Kama wakati ule tulikuwa watatu, lakini sasa hivi tuko watu wengi sana wanafanya sanaa nchi nzima, nje ya nchi na ndani ya nchi. Na utalii umeongezeka vile vile. Ni vile sasa hivi umeguswa na hii corona ambayo iliyopo, lakini ilikuwa watalii wapo na kila mtu alikuwa anafanya biashara ya sanaa, anaweza kuishi. Na mimi nimefanya hii biashara ya sanaa kwa wakati mbalimbali, hasa na nikasurvive. Kama hii ya corona niko tunaendelea tunafanya. Na nilifanya hata wakati ule mabomu yalipiga America September 11, ikawa ndege haziruki. Watu wengine walikuwa ni biashara hii wakaacha, lakini mimi sikuacha, niliendelea. Na nafikiri ni mpito ambao nilipita nikafanikiwa. Baada ya ile September 11 watu walikuja kuendelea biashara ikaendelea, na mimi naomba Mungu pia ili swala la corona lipite tuendelee zaidi. Na najua ni mpito.
Na haswa ulikuwa ulivyoanza biashara ya sanaa, watu gani haswa ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kupata huduma hapa? Kwa maana ya kuna watu, sanaa ni kubwa na kwamba watu wa nje ndo wanapenda zaidi kuona vitu kama hivi vinyago, wakija wazungu sio na nini. Wewe haswa wateja wako ambao ulikuwa unahudumia haswa hata mpaka kufikia hivi leo ni watu gani?
Mimi naweza kusema nilipoanzisha hii biashara mwaka wa 72, kwa asilimia kubwa ilikuwa ni watalii kutoka nje. Tulikuwa hatuna watalii wa ndani hasa wa Tanzania. Lakini baada ya ile September 11, wakati ndege zilikuwa haziruki, tulianza kutengeneza sanaa ambazo ziliolenga wa Tanzania hapa ndani. Kwa mfano tulipoanza kuuza vitu kama kanga ni sanaa, t-shirt ni sanaa, vikoi ni sanaa. Tulipoanza kuweka vitu hivi kulenga soko la ndani, Watanzania walikuja wakanunua. Tofauti na wakati ule ilikuwa duka ilikuwa jeusi tu, ni vinyago vya mpingo tu au tingatinga. Na tulipoendelea na sanaa hizi, pia Watanzania wengi walikuwa wanaenda nyumbani kwa mabalozi. Unakuta nyumbani kwa mabalozi wanakaribishwa, unakuta nyumbani kwao wamepamba sanaa za Tanzania. Na wao walijifikiria pia wakitoka lazima wakiwakaribisha nyumbani kwao nao wapambe. Kwa hiyo ilitokea pia na Watanzania wakaanza kupamba nyumbani kwao. Sasa ikawa kwamba zile sanaa ambazo tuliwalenga baada ya ile September 11 na baada hii wao wenyewe kukaribishwa nyumbani kwa mabalozi, na hata wanaposafiri nchi za nje walijua kwamba sanaa inadhaminiwa, walikuwa wanatembelea ili wanunue sanaa wapeleke huko nje. Na hata mpaka sasa hivi unaweza kuta kwamba marais wetu au viongozi wa serikali mara nyingine wageni ambao ni maarufu wanatembelea nchi hii wanawapa sanaa, iwe ni vinyago au ni picha za kuchora tingatinga au ni picha yote ya kuchora. Na sisi tunao wasanii maarufu ambao nitakutajia. Ukiwaweka sokoni, ukiwapa zawadi inadhaudia. Na mimi na wazo sasa hivi sanaa kama viongozi wetu wa serikali watakuwa na toa sanaa ambazo zinalenga Tanzania. Kwa mfano ukimpa mtu akuchore picha ya tingatinga au picha yote, aweke mlima wa Kilimanjaro na pia hata bendera ya Tanzania pale pembeni, ili ikija kuwekwa ofisini kwa mtu kama amempa rais wa Amerika au Ujerumani, ilikuwa kule ofisini kwamba ionekane kwamba sanaa hii ni ya Tanzania. Sio mtu kitu chochote kizuri au kinyago kizuri kinaonekana pale hakina saini ya msanii au hakina picha yote, inaonekana kitu chochote kizuri kinaonekana kwamba ni wasanii huko nje. Ni sabiana kwa Marekani walifikiri sanaa yote nzuri lazima wewe imetoka Cairo, Kenya, Ethiopia au Afrika Kusini, nchi zingine, sio Tanzania. Tanzania haikuwa inajulikana Wakati nimesafiri kwenda Marekani mwaka 78. Tofauti na sasa inajulikana. Lakini hata kama inajulikana sasa hivi, tuweke sanaa zetu ziwe na utambulisho, hasa zile ambazo tunawapa wageni kutoka nchi za nje. Na tena ni shauri hawa wageni, kama ni rais au ni waziri anatoa zawadi kwa nchi za nje, watoe zawadi ambazo size yake ni kidogo, ili kwa sababu hawa hawana sehemu kubwa kule ofisini. Nimeona serikali wanatoa sanaa ambayo ni kubwa, kama kinyago imechonga kikubwa kama kile imekuonyesha kina tani, kina kilo zaidi ya 1000, kinampa mtu wa rais. Lakini ukimpa rais, japokuwa ni heshima moja, ikifika kule kwao huko nyumbani kwao kinapelekwa store, ofisini kwake ana zawadi nyingi sana. Na hata kikionyeshwa pale, je, hata kama ni picha kuchora, ionyeshe kwamba hii zawadi imetoka Tanzania. Zawadi kama hizi ninazo ambazo itapelekwa kwa, na hiyo ni wasanii ambao ni maarufu na inaonyesha ina kitambulisho inavyoandaliwa. Kama ni mlima Kilimanjaro, inaonyesha kwamba itaonekana kwamba naweza nikachora hata ndege ya Air Tanzania inaruka pale na imeandikwa Air Tanzania, inaruka pale pembeni, au inakaa bendera ya Tanzania. Hii itatusaidia kutangaza utalii nchi hii na itatuvutia nchi hii sana zetu.
Nilitamani kujua kwa sababu toka umeingia kwenye sanaa ni umefaidika nini? Kwa sababu hamna kitu ambacho unakianza tu hakina faida, hakina changamoto. Lakini nataka tuanze kwamba uniambie ni umefaidika nini na sanaa toka umeingia kwenye sanaa hii ya uchoraji wa vinyago, uchongaji wa vinyago na masuala mengine yote yale.
Mimi siwezi kusema nimefaidika kuliko wafanyabiashara wengine, lakini kwa elimu yangu ndogo nilitumia, sina degree, ndio nimeweza nikajenga kitu ambacho kinaitwa gallery, na mimi nikajenga makazi yangu mazuri ya kuishi kwa kijijini, na mimi nikasomesha watoto wangu na watoto wangu pia wakasomesha wajukuu wangu. Naona hayo ni mafanikio, na mimi nafanya hii kazi kwa mapenzi, sio kuwa niwe tajiri. Ningekuwa natafuta utajiri singekuwa hii sanaa mpaka leo. Watu wengine wameshanishawishi, kwa nini usiingie kwenye mambo ya hoteli, kwa nini usinunue malori? Nikamwambia hapana, mimi nabakia na hii tu sanaa.
Tutembeze tuweze kuona baadhi ya vitu ambavyo unavyo hapa ofisini kwako. Kuna vinyago, kuna vitu gani? Tuambie vitu ambavyo vinapatikana haswa hapa ofisini kwako.
Hapa sio ofisini, ofisini tumetoka.
Ya, hapa sasa ni duka tuseme au ni museums?
Hapa ni museum, unaweza kuita museum.
Yes.
Na ukiangalia hapa museum nimeweka sana kwa mfano za wasanii watatu wa Kimakonde maarufu. Ni Clement Ngala ndiye alichonga hichi kinyago ambayo na kwake kina mawingu. Mawingu hakina sura. Na alikuwa na maana kwamba unapoangalia huko mbinguni kinyago mawingu nitakuonyesha kwa uzuri kule mbele. Ni hakina sura huko mbinguni, ndio akakiita mawingu. Clement Ngala ndio alichonga kinyago ambacho aliita shetani. Na ilitokea tu storia ndefu okay. Alichonga kinyago cha binadamu, alikuwa anachonga mbilikimo, anaita mbilikimo binadamu, lakini kilivunjika mkono, yeye akakibadilisha, akaenda akachonga kitu ambacho hakina sura. Ndio akaenda akamwambia ule mnunuzi wake ambaye alikuwa anaitwa Pera kwamba ni shetani. Na shetani ile Pera alipokuja mtalii akaipenda, akanunua, akamwambia samaki achonge kingine, shetani lingine, akaendelea kuchonga hivyo hivyo na wasanii wengine wakachonga. Robert Yakobo Sangwani huyu alichonga kitu inaitwa ujamaa. Kama unavyoona hiki hapa ni ujamaa aliyechonga yeye, na huu ni ujamaa wa kwake. Na alipochonga hii alikuwa anaelezea maisha watu wanavyoishi kule kijijini, hasa wakati ule wa siasa Mwalimu Nyerere ya kuishi mambo ya ujamaa. Ujamaa mzuri unaonyesha jinsi watu wanapoishi kule kijijini, walivyochonga watu, pengine mtu amebeba mkungu wa ndizi, mtu mwingine anatwanga.
Na vinyago hivi haswa vimetengenezwa hapa hapa au ni nje ya hapa?
No, imechonga hapa hapa Dar es Salaam.
Na mchoraji na mchongaji wa hii sanaa ni anatoka hapa hapa Tanzania.
Ni kwa mfano hichi hapa kilichongwa kwa hapa hapa gallery. Na tulikuwa tunalenga kipambe ofisi ya serikali. Kinaonyesha hii kwa ofisi ya serikali weka mpingo ikachonga kwa mpingo, lakini wakati uongozi wa ile kamati ambayo mimi nilikuwa kwenye kamati hakikuchaguliwa.
Na wanachonga kwa kutumia nini? Ni mashine au ni mkono unatumia
Ni mkono. Kazi hizo yote ni mkono. Alafu unakuta wasanii wengine mara nyingine hata anaweza kuchonga kitu kama hichi hakwenda hata shule. Ni kinyago cha mawingu, hakina sura.
Na hii ni
Ni mti wa mpingo, mti wa mpingo umechongwa.
kinaonyesha mawingu.
Mawingu ndio.
Kuna lingine hapa naliona sijui linaashiria nini.
Huyu tena msanii aandike story yake, nisieleze historia za wasanii. Baadaye nitabidi nipikue kwenye faili niandike historia ili zijulikane. Nahitaji utaalamu ili watu wakitembea huku wafahamu. Kila mtu alikuwa na historia yake.
Na hii yote ni sanaa ambayo inapatikana hapa hapa kwetu Tanzania.
Inapatikana Tanzania. Hii zote unazoona hapa ni Tanzania. Na huu kwa mfano nimemweleza rafiki yangu, huu ni mlango. Huu ni mlango alichonga msanii mmoja anaitwa Kasenene. Kutoka huu mlango ameuchonga Kasenene kutoka Kagera. Ndio alikuwa na neno. Ilikuwa hii sanaa nimejaribu kuweka, sio sanaa ambazo wachongaji ni lazima wawe wa Makonde tu. Kuna hata Wazaramo ni wachongaji. Ndio kama ile nitakuonyesha kule ofisini kwangu, wasanii wapo. Na hata mikoa mingine wanachonga miti vile vile. Ni kama huyu, hii hapa ni Mchaga amechonga kutoka Kilimanjaro.
Mchaga.
Na alipochonga hichi kinyago alisema ni mshindi.
Ni
Ushindi, mshindi. Ni shangaa hii kuna kinyago kingine nikitafute hapa, hata Mzaramo naye chonga kuwa mshindi. Na kule ofisini kwangu nitakuonyesha kinyago ambacho alichonga jirani yangu kule kijijini anaitwa Edward Temba. Naye ni mchongaji. Amechonga sanaa, nitaonyesha tukiingia kule ofisi. Edward Temba mchongaji mzuri tu.
Edward Temba.
Edward Temba kutoka kijijini pale Mwika, jirani yangu kabisa kijijini. Alichora na nazo sanaa zake nyingine ambazo ziko ofisini.
Okay.
Na ukiangalia hii ni ujuzi aliutumia, inawezekana kutoka kwa wazazi. Kwa kuwa mimi na kitabu hapo ndani kinaonyesha kabla Wajerumani waje nchi hii, Watanzania walikuwa wanachonga. Wana sanaa mbalimbali. Ndio maana nimemweleza kama kule Kagera nashangaa walikuwa wanatengeneza sanaa hata za bronze. Bronze si ile chuma. Sijui walikuwa wanafanyaje.
Yaani kuna ule mwamko wa watu kujua haswa kwamba sanaa ina umuhimu gani kwa hapa kwetu Tanzania. Tunaona kuna vitu vingi ambavyo ni vizuri, pengine watu wanaweza wakaona tu, wengine wanafikiri labda vipo tu. Wewe kwa experience yako toka umeanza hii sanaa, unaona watu wana mwamko gani kuijua au kuitambua sanaa?
Sasa hivi sanaa inatambulika Tanzania kwa wasanii mbalimbali. Ni kwa mfano ile picha pale namba 18 ameichonga Profesa Ntiro. Profesa Ntiro alisomea mambo ya sanaa chuo kikuu cha Makerere na akawa msanii mzuri tu, na mimi nilipata sanaa zake wakati akiwa mkuu wa kituo cha sanaa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na huyu Profesa Ntiro ni mtu maarufu, aliwahi kuwa balozi, yeye aliteuliwa na Nyerere kama balozi wetu wa kwanza Uingereza tulipopata uhuru mwaka 61. Na pia akaja kuwa uongozi kwenye Wizara ya Utamaduni. Mkipata muda nitawapa historia zake.
Tumetoka ni museums, ni nyumba ya sanaa, maonyesho, kama alivyosema mwenyewe huko ni ameviweka kwa ajili ya maonyesho. Sasa hapa tumeingia sasa kwenye vitu vingine pia nje ya vinyago, lakini pia hapa kuna nguo za kiasili, kuna batiki zinapatikana, kuna t-shirt, kuna vikoi kama unavyoona.
Kama hizi zinakutangazia the big five, Tanzania, Serengeti, Manyara, Ngorongoro.
Na hivi mnavifanyia hapa hapa gallery?
Ndio, ndio. Na hizi pia ni zinatangaza mlima wa Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro, Tanzania.
Okay.
Sasa kuna t-shirt ambazo tungeshauri hata wa Tanzania, kwanza zinapendeza.
Mtazamaji, kama unavyojionea mambo mazuri hapa, naona kuna vinyago vya wanyama baadhi hapa. Hizi ni kofia nazo hapa. Kuna vitu vizuri ambavyo vinapatikana hapa Art Gallery kama anavyosema mkurugenzi mkuu. Unaweza ukafika hapa ukaweza kujipatia mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa kwa wamama ambao wanapenda kupendeza. Unavyoona mtazamaji, unavyojionea hapa, huu ni mkoba mzuri ambao anaweza kaubeba dada au mama. Ukiweza kufika hapa unaweza ukapata, na gharama zake bila shaka sio mbaya, lakini unaweza ukafika hapa ukaweza kupata vitu hivi vizuri kabisa na ukaweza kutangaza sanaa yetu hapa Tanzania. Yes, kama unavyojionea hapa pia kuna na kofia kama unavyoona hapa, nimependeza, nimetokelezea kwa mwanadada, kwa mwanamama, unaweza ukafika hapa. Kwa hiyo ambaye unatembea juani, unafanya kazi juani, unaweza ukafika hapa ukapata kofia hii ikazuia jua kabisa. Kwa wale ambao wanapenda kutunza ngozi zao za uso, basi hiki kitakusaidia sana kuweza kutunza ngozi yako isiweze kuharibiwa na jua. Kama unavyomuona mkurugenzi naye akiwa amejipatia ya kwake hapo.
Kofia nayo haina ubaguzi.
Yeah.
Kwa hiyo unasema kina dada kama kuna jua kuna
Yes, na kina baba na kina kaka pia mnakaribisha sana, kama ambavyo umemuona mkurugenzi hapo akiwa amependeza sana na kofia yake. Bila shaka wewe ambaye unatutazama utathibitisha hili kwamba kweli hizi sio kwa ajili ya wadada tu na wamama, basi na wababa pia na wakaka wanaweza wakafika hapa wakaweza kujipatia kofia nzuri ukajikinga na jua. Kuna vitu vingi vizuri hapa mtazamaji vinavyovutia. Ukiweza kufika hapa mwenyewe unaweza ukajionea.
hapa
Aha, kumbe hizi ni penseli. Zinaandika kabisa.
lakini hazijachongwa.
Okay, za kisanaa.
Lakini nyingi zimechora twiga ambaye ndio mnyama mwenye heshima sana Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ikitoka hapa kama ni watalii wanatangaza utalii au wanafunzi wanatangaza utalii wetu kule, ndio unaona pale mezani ziko nyingi sana.
Okay. Mtazamaji, hapa unaweza ukaviona vitu hapa vipo kama urembo urembo, lakini hizi ni penseli ambazo wamezitengenezea, ni alama ya twiga hii kuweza kutangaza utamaduni wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa mtazamaji ambaye anatutazama, unaweza ukafika mzazi ukaweza ukamnunulia mtoto wako penseli hii nzuri, ukawa na wewe ni mmojawapo wa kuweza kutangaza Tanzania yako. Kutangaza sanaa zetu za Kitanzania ni muhimu sana. Kwa hiyo ukifanya hivi basi sio tu kwamba utakuwa umemnunulia mtoto penseli, lakini pia utakuwa umetangaza utamaduni wako wa Tanzania kabisa. Hiyo ina alama ya twiga. Karibu Art Gallery ambayo inapatikana kama nilivyokuambia ni Mbezi Beach, maeneo ya Jogoo. Unaweza ukashuka kituo cha Jogoo kwa watu ambao wanatokea maeneo ya Mwenge, ukafika hapa na ukaweza kujipatia vitu vizuri kabisa kutoka hapa. Hii ni NY TV mtazamaji. Kama nilivyokuambia nilikuwa naye nyuma ya kamera Pasco William Nyamwihula kuhakikisha anakuletea matangazo haya kwa ubora kabisa. Mpaka wakati mwingine, asante. Mimi ni Messi Mario.